Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa bado yuko nchini Nigeria, kwenye shughuli zake kule tofauti tofauti ambazo ameweza kuzifanya kule, mambo ya muziki. Kama tulivyosema kwamba Hamisa ni mwanamuziki, ni mwigizaji pia. Hamisa ni video vixen, Hamisa ni model, Hamisa ni tunaweza kusema ni mtu mwenye vipaji vingi sana, multipurpose, sijui multi-talented, vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo akiwa kule bana, ameendelea kuonekana akiwa na watu tofauti tofauti kama tulivyoonyesha, tumeshakushawaletea. Alionekana kina Peter wa P Square, akaonekana kina Korede Bello, ameonekana watu tofauti tofauti, celebrities wa nchini Nigeria akifanya nao harakati. Mimi naamini kwenye watu kuna mengi, ukienda kwa watu ambao kidogo wameendelea, lazima utatoka na kitu, hata kama hujaenda hajafanya, hata kama usipofanya collab na wasanii hao, atakachokipata kuleta ushauri tu, maneno nini na mazingira kubadilisha, sometime unakuja na idea mpya kabisa. Atakaporudi Tanzania atakuwa na kitu kipya kabisa cha kushare na mashabiki zake, vitu kama vile. Licha ya kuwa yuko kule Nigeria, lakini haters wameendelea kuwa ni watu ambao wanamuongea kwamba Hamisa kaenda kule Nigeria, kaenda kwa mabwana, kaenda kudanga, si ni mdangaji tu. Kuna mfano Team Zari jana waliweza kuposti picha moja, kipindi kile Hamisa Mobetto amemkumbatia, anapiga selfie na yule msanii Peter wa P Square. Ikasemeka, wakasema kwamba alikuwa anamsogezea titi lake kifuani, yani maana yake Hamisa anamsogezea titi Peter wa P Square kwa lazima ile, yani kama anamdangia kwa lazima, unajua zile. Watu wanahisi hivyo kwamba Hamisa ishakuwa ni hivyo, kwa maana yake akionekana tu ni mwanaume yote basi anaenda kumdangia. Na wakaenda mbali sana, wakasema kwamba kila anachokifanya Zari the Boss Lady na Hamisa anataka akifanye, kwa sababu Peter wa P Square ni rafiki yake sana na Zari the Boss Lady, lakini leo hii tena na Hamisa akaenda kule na amejifanya kuwa ni rafiki yake, anapiga mpaka mapicha, anachukua ma video ili kuonyesha tu kwamba Zari, ulipo wewe na mimi naweza kufika, vitu kama hivyo. Hao ni timu Zari wanakuwa na hisi hivyo. Sasa kulingana na maneno ya haters ambayo yanaendelea huko mtandaoni kuhusiana na Hamisa Mobetto, Hamisa ameamua kuwajibu kwa kuposti ujumbe mmoja hivi kwenye Insta story yake na kusema kwamba "I can't be around people who think my growth is competition", kwamba siwezi kuwa na wale watu ambao wenyewe wanafikiri kila kitu au ukuaji wangu, kufanikiwa kwangu eti nashindana nao. Kwa hiyo mimi watu kama hao siwezi kuwa nao katika maisha. Unajua watu wanaofikiria wanapopiga hatua moja wasio kama unashindana nao. Hii inaenda pia hadi kwa wale ambao wana mahaters wa Diamond Platnumz au mahaters wa Harmonize. Kila anapopiga hatua au mahaters wa Alikiba, anapopiga hatua Diamond, watu wasema kwamba anajionyesha, anashindana na mtu fulani. Hapana, ashindani, ila yeye anapambana kuweza kujiinua kufika mbali zaidi. Akaendelea kusema kwamba if we can't be happy for one another, kama hatuwezi kuwa na furaha ukawa na furaha kwa mtu fulani, anasema kwamba we have nothing in common. Kwa hiyo hatuwezi tukashare hata siku moja kitu chochote, kwamba hata siku moja usitegemee mimi naweza nikaja nikashare idea na wewe, kwa sababu wewe tayari unahisi mimi nikishafanikiwa unaweza kunijengea fikra kwamba wewe unashindana na mimi, unaona. Kwa hiyo watu wa hivyo wapo wengi sana duniani, wapo wengi sana. Kwa hiyo Hamisa anasema watu kama hao mimi siwezi nikawa nao around, nikakaa nao hata siku moja, kwa sababu wenyewe wakiwa tu nimefanikiwa watahisi mimi naanza kushindana na mtu fulani. Let's say labda wewe upo kwenye kampuni fulani umeajiriwa, alafu mwenye kampuni lile au wewe mwenyewe ukaanza kufanya kazi yako nyingine ukiwa kwenye kampuni lile, atahisi unashindana naye, vitu kama vile, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba siwezi kuendelea kukaa na watu ambao wanahisi kinachokifanya mimi ninashindana nao hata siku moja. We can't be happy for one another, kama hatuwezi kuwa na furaha kwa mtu fulani, kwa mafanikio ya mtu fulani, basi sisi mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto kwa wale wote ambao ni mahaters, watu ambao wanamwongea vibaya kwamba unajionyeshea. Hamisa akifanya kitu fulani, watu wanasema kwamba anajionyesha wewe mtu kama fulani. Ametoa wimbo wake umetembea, anaye anajifanya siku hizi anashindana na mtu fulani. Hapana, yeye pia hakuna mtu ambaye katika maisha anatamani aendelee kuwa roho, aendelee kuwa chini ya mwenzake. Kila mtu anatamani afike sehemu fulani, afanikiwe katika maisha. Sasa wale wenye roho mbaya, wenye chuki ndio wanakuwa wanatamani Mtu huyu abaki pale pale, mtu huyu abaki chini, siku zote tuanze kubaki kumcheka. Harmonize akipiga hatua sasa hivi utasikia timu Wasafi anasema kwamba anashindana na Diamond. Hapana, hakuna mtu ambaye ameumbwa awe na maisha ya chini. Kwa hiyo Harmonize naye anapambana afike sehemu, kwa sababu malengo yake hajafikia. Au ukimwona nani fulani Rayvanny kafanya hiki, Rayvanny sasa hivi kumbe na yeye anaanza kupambana na WCB au anapambana na Konde Gang. Hapana, kila mtu ana struggle kuweza kuhakikisha anakuwa na stability, anakuwa na uchumi imara. Ha? Unajua, sasa ndio maana hata Hamisa anasema kwamba yeye watu ambao wanakuwa wanamchukulia ni negative sana, wale kina Ray C, mara huyu muziki uwezi, si acha nini nini, muziki uwezi kujifundishia ukubwani, uacha mambo hayakufai, vitu kama vile. Yeye anasema kwamba siwezi nikakaa nikaongea na watu kama hao, kwa sababu wenyewe always wanafikiria kwamba mimi nashindana na watu fulani, nikifanikiwa wanahisi kama vile mimi najionyesha ili nilingane na mtu fulani, kumbe mimi mwenyewe tu napambana kwa nguvu zangu mimi mwenyewe niweze kufanikiwa. Na ndo moyo utakiwa tumfarijiane hivyo hivyo bana, sio kuwa unamsema mwenzako wewe una shofu, unatuonyeshea, unatulingishia, lakini hautafika popote. Maisha yako hivyo. Hamisa nakwambia tupambane, kwa sababu kila mtu ameandikiwa, na watu wasema kwamba kila mtu ana masaa, kila mtu ana masaa 24. Kwa hiyo kwenye masaa 24 ukiamua kupambana kabisa, kwa sababu yule aliyefanikiwa ana masaa hayo hayo, wewe una masaa hayo hayo. Kwa hiyo inabidi tutumie tu masaa yetu vizuri. Weka tu, pangilia mipango yako kwamba kwa siku nitakuwa nafanya masaa hata kama ni 15, masaa 12, baadaye nafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kikubwa tunaambiwa kwamba unapofanya kazi zako zote usimsahau Mwenyezi Mungu, ndo awe mtu wa kwanza kwenye kila kazi yako. Amka asubuhi, mshukuru Mwenyezi Mungu, amka ukafanye kazi. Naamini kabisa utafikia sehemu ambayo unataka kuwa, na hutokuwa tena na ile fikra ya kwamba mtu fulani akifanikiwa anaweza kuhisi kama vile anashindana na mtu fulani, au wewe unamzidi mtu fulani, naye akija yule uliokuwepo unamzidi, akija akalingana na wewe unahisi kama vile anashindana na wewe. Ndio kwanza kwa kibongo bongo au kiafrika Afrika unaanzaga na kurogana. Sasa unaanza kumloga mwenzako asifanikiwe, abaki chini na wewe uwe juu, endelee kumcheka. Hayo maisha sio mazuri. Huo ni ushauri tu ambao nimeweza kutoa mimi baada ya ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto kuwa umenigusa, na kusema kwamba yeye hawezi kukaa na wale watu ambao siku zote wenyewe wanafikiria kwamba ukishafanikiwa au kukua kwake uchumi unasikia vile unashindana nao. Kama huwezi kuwa happy kwa ajili ya mafanikio ya mwenzako, basi hatuwezi kushare chochote mimi na wewe. Kwa ni ujumbe wake mzuri kabisa, safi. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sitapita nayo, na kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama wewe ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kwa kugusa neno subscribe, alafu itatokea alama ya kengele. Iguse pia alama ya kengele kuhakikisha kabisa unapata notification zote ambazo sisi tuko nazo kila siku, kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.